E bana, mambo ni vipi? Natumaini mambo yako yanaendelea poa kabisa. Nikukaribishe kwa mara nyingine, wakati mwingine kabisa kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa ambayo inakupa full story, habari hit and hot kutoka kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, sehemu pekee ambayo inakupa update mbalimbali kuhusiana na mambo ambayo yanakuwa yametokea kwa mastaa na vitu vingine kama hivyo, ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Well, mambo ni mengi, lakini kuna kitu ambacho ama kuna jambo ambalo nimelinyaka huko Instagram kuhusiana na Tanasha Donna Oketch. Sasa nikaona si vema nikushiriki, I mean nikaona ni vema nikushirikishe na wewe ili tuweze kujadili hapa, nikujuze ili na wewe uweze kujua ni kitu gani ambacho amekifanya Tanasha kilichofanya watu wabaki midomo wazi na kumfikiria kwamba kumbe bado anajibebisha kwa Diamond Platnumz ama ni vipi? Mbona zimekuwa nyingi na alama za kiulizo zimekuwa nyingi sana kwa mashabiki baada ya Tanasha Donna kuposti hizo vitu vyake ambavyo ameviposti kwenye Instagram. Sasa ukitaka kujua ni jambo gani hilo ambalo amelifanya Tanasha, mama yake na Nasi Baiseka, na mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumzia. Then mwishoni utapata uhuru wa kudrop comment yako nasi tutapita nayo. Anyway, right now nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo, nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe kwa mbele, utakutana alama ya kengele, pia utaibofya. Endelea kuonyesha support yako kwetu kwa kulike, kushare na kuwa karibu zaidi na sisi, kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo inakupa full mastori ya kijanja yote unaweza ukayapata sehemu hii hapa. Anyway, kama ilivyokuwa kawaida ya Tanasha Donna, amekuwa ni mtu ambaye mara kwa mara huwa si mpenzi sana wa kuposti picha kupitia Instagram page yake. Kawaida tu mara nyingi amekuwa akiposti picha sana sana kwenye Insta story yake, au amekuwa akiposti mambo yake kwenye Insta story yake. Sasa kitendo ambacho amekifanya Tanasha kupitia posti zake kimeweka watu kwenye hali ya mshangao na kujiuliza, Tanasha mbona hautaki kumove on? Mbona? Anyway, nakumbuka nilikusogezea story kuhusiana na posti ambayo aliposti usiku wa jana Diamond Platnumz kuhusiana na yeye na kuwa na mpango wa kuoa, na comment nyingi za watu wake wa karibu zimedhihirisha kwamba huenda anaweza kavuta jiko kwenye mwaka huu huu, japokuwa yeye amesema kwamba anatamani Mwenyezi Mungu amjalie basi Idi ijayo na yeye awe ameshafunga ndoa. Sasa watu wengi wakamfikiria Tanasha na kuona da, Tanasha amepata bonge moja la hasara, hivi angeweza kuvumiliana na yote au je, sasa singepata bahati hii ya kuolewa, ya kuamini ya kuolewa na Diamond Platnumz kabla ya Idi ya mwaka ujao ama ni vipi? Sasa kupitia hilo, ili Tanasha kuonekana kujionyesha kwamba hajaumia wala nini, aoe asioe, mi kwangu hainisumbui, aoe mwaka huu aoe mwakani kabla ya Idi, mi kwangu naendelea na maisha yangu. Kaposti picha Tanasha kupitia Instagram, kaposti picha mbili mfululizo, na hii ilikuwa ni baada ya masaa machache tu Diamond kuposti hiyo comment, hiyo posti ambayo alidondosha yeye kwenye Instagram kuhusiana na ishu yake ya kutaka kuoa hivi karibuni kabla ya Idi ijayo. Sasa basi, Tanasha baada ya kuposti hizo picha zake mbili za mavazi hayo yanayoonekana, waja wakaanza kujiuliza kwamba inakuwaje Tanasha, mbona unaanza kufanya mambo haya wakati tulijua wewe ni mwanamke shupavu ambaye unaweza kumove on. Unajua Tanasha amekuwa na haka katabia ambako watu wengi wanakuwa wanamtafsiri kivingine kabisa kwamba anapenda sana kumzungumzia Diamond katika mambo mengi kwenye tua zake za kwenye media, lakini vile vile hata akiulizwa au akikorofishwa tu kitu fulani kuhusiana na Diamond lazima atajibu. Kwa hili jambo limeweza kupelekea kumuona watu kumuona Tanasha kama bado hivi anajibebisha au anamtaka Diamond kwa sababu au anatamani sana kuendelea na Diamond, kwa sababu kama umemove on basi usimzungumzie mtu kwa namna yoyote ile, wewe endelea na maisha yako na yeye endelee na maisha yake. Mbona hata Diamond hajawahi kuzungumzia kuhusiana na uhusiano wake yeye na Tanasha hadi kuachana na vitu vingine kama hivi. Sasa baada ya Diamond kuposti hivyo na Tanasha naye kuposti hizo picha zake, mashabiki wamekuja huko juu na kuanza sasa kusema kwamba oh, Tanasha anajipostisha aonekane tu kwamba hajachukia baada ya taarifa za Diamond kuhusu ndoa kusambaa kwa kuishi yeye kufunga ndoa kabla ya wiki ijayo, lakini I mean kabla ya mwaka ujao. Lakini kuna wengine wanasema anaposti ili Diamond amuone tena ili Avutiwe naye. Unajua vile kujibebisha bebisha, oh, anataka kumuoa nani, kwani mimi simfai? Akaamua kuposti tena vipicha hivyo hapo vinavyoonekana ili aweze kumtikisa tikisa. Japo kwa yeye Tanasha anasema amemblock Diamond, lakini sina uhakika kama Diamond alishawahi kumblock Tanasha, lakini hata kama amemblock bado kuna baadhi ya vitu ambavyo ataendelea kuviona kwa Tanasha, sababu Tanasha ana mafansi wake, lakini Tanasha pia ana wale malava wake ama mashabiki zake au timu yake. Kwa hiyo picha zake hawezi akaziepuka kuziona kwa sababu mtandao ni mmoja wa Instagram. Kwa hiyo hata kama hajaiona kwenye peji yake, zipo sehemu nyingine ambazo anaweza akaziona. Kwa hiyo hii na mara nyingi sana huwa inatokea katika maisha yetu ya kawaida kwamba vile ukitaka ex wako asikusahau, ama ukitaka kumuendesha ama kumtikisa ex wako, basi unakuwa unajipostisha postisha, unakuwa unajibebisha nini. Kwa hiyo watu wengi wamehisi huenda Tanasha anaposti ili Diamond amuone, avutiwe naye na yale mawazo, kama alikuwa na plani za kuoa mwanamke mwingine ama za kuendelea na maisha mengine, basi amkumbuke au amfikirie kwa namna nyingine Tanasha, na vitu vingine kama hivyo. Japokuwa wengine wamesema kwamba anajipostisha ili aonekane kwamba hajamind. Na kuposti picha mfululizo hivi, kusema kweli unaweza ukafikiria vitu kama hivi kwa sababu si kawaida, na hii imetokea tu baada ya muda mchache Diamond kuposti hiyo picha yake na kusema kwamba anatamani Mwenyezi Mungu amjalie basi kabla ya Idi ijayo ya mwaka ujayo basi awe ameshafunga ndoa. Japokuwa wengi walitafsiri hii post ya Diamond kwamba huenda tayari ana mtu na process zimeshaanza, kwa sababu mtu mpaka kusema hivi aweze akakurupuka tu na kuropoka, huenda process zimeshaanza na ana mtu ambaye hivyo yani anategemea kufunga naye ndoa, japokuwa mingi ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo inabidi tu kama una mtu wako unamsogeza tu mbele za Mungu, yeye ndiye atakayeamua, yeye ndo ana majibu. Aha, na yeye ndo ana majibu ya ndimi zetu, japokuwa sisi tunawaza mengi, lakini majibu mengi anayo yeye Mwenyezi Mungu. Ndio maana Diamond anaamua kusema hivi. Sasa baada ya Tanasha kuzungumza hili, baada ya Tanasha kuposti picha hizi, wadaku huku washa tafsiri mambo kwa aina nyingine kwamba Tanasha wewe hapa si bure, kuna kitu ambacho umekitafuta ama kuna kitu ambacho umekimaanisha ama kuna kitu ambacho umekilenga wewe kuhusiana na hizi posti ambazo umeziposti, kwa sababu sio kawaida yako. Jamani, mimi sielewa ya mambo yanakuaje. Jamani, tutarajie, lakini tutarajie mambo mazuri kutoka kwa Diamond hivi karibuni. Swali ni je, atamuoa nani? Na je, ni kweli Tanasha bado anamhitaji Diamond? Tutazidi kuona hayo mapicha mapicha hapa hapa Instagram, kwa sababu kama vilianzia Insta basi vinaishia Insta. Alafu hakuna watu ambao wanafuatiliwa zaidi kama hawa watu. Chochote ambacho kitatokea kwa Diamond sasa hivi lazima Tanasha ahusishwe au awekwe au atajwe, kutokana na yeye ndio ex wa mwisho wa Diamond Platnumz. Mpaka sasa hivi hatujui ana date na nani, na kutokana na skendo nyingi ambazo zilitokea saa ambazo watu wameona ni sababu ambayo wanafikiria kwamba ndo hiyo Tanasha ameamua kutoka pale. Ni kwamba inapelekea watu wahisi kwamba Tanasha ameamua tu kutoka kutokana na vitu ambavyo hakuwa akivielewa kwenye ile familia, lakini bado anampenda Diamond, ila tu kwa kuwa imenanilia vimetokea vitu kama hivi, imembidi tu aondoke ili kuepusha mengi. Kama familia haimtaki, kama kulikuwa na mambo ya ushirikina, kama ni nini, hata kama unampenda Mungu, I mean hata kama unampenda mtu, basi inabidi tu ujisalimishe roho yako ili vingine vibaya zaidi visizidi kutokea. Kwa hiyo hii inathibitisha kwamba Tanasha huenda bado anampenda sana Diamond, ndio maana hakai muda mrefu sana bila kumzungumzia, hakai bila kufanya kitu hiki na vitu vingine kama hivyo. Mimi sijui kwako umelionaje hili, unahisi Tanasha ameposti, amejipostisha hivi kwa ajili ya kujibebisha ama kuonyesha kwamba hajakerekwa wala haja paniki kuhusiana na Diamond kutangaza kufunga ndoa kabla ya mwaka ujao endapo Mwenyezi Mungu akimjali, ama kabla ya Idi ijayo. Mimi sijui kwako umelichukuliaje? Drop comment yako na sisi tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.